Let me tell you something. Hivi ni vitu ambavyo haufundishwi shuleni, haufundishwi ukiingia kazini, haufundishwi. Yani labda kama ninavyokuambia hivyo, ukutane na mtu ambaye kweli amekupitia hivyo vitu hapo anakupenda na anaweza kukwambia. Kwa mfano, hivi unajua kwamba maisha yako binafsi wewe, ya familia yako, maisha yako uliozoea nyumbani, maisha yako, marafiki zako, familia, nini, hivyo vitu vinatoka vibaki kama ni vitu vyako. Kazini hakuna mtu ambaye yuko interested kusikiza maisha yako, na zaidi sana sana ukianza kuweka maisha yako wazi na nini, ni kwamba unawapa tu watu vitu vya kuongelea. Ukweli kuhusiana na familia yako keep kwako wewe mwenyewe kama wewe. Hakikisha kazini huchanganyi mambo yako personal na mambo ya business. Hookups. Makazini kuna hookups za kufa mtu, yani fulani anatoka na nani, fulani katoka na nani, fulani kapanda cheo kwa sababu katembea na nani. Hizo story utazisikia sana ukiwa kwenye maofisi. Lakini zaidi vingine ambao vipo ni sexual harassment, hasa kwa wasichana wadogo. Hivyo vitu ni vipo, na ukweli ni kwamba hatuviongelei, lakini vipo. Kama umeangalia Hollywood sasa hivi ndo watu wengi sana wanafungua kwa siri za miaka ya 70, 80 huko, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kuongelewa, lakini sasa hivi mmoja tu kaongea, watu kama 50 na wote wametoka wanaviongelea. Mwingine atakuongelesha tu maneno yale ambayo yani unaona kabisa hii ni sexual harassment, mtu anaongelea mambo ya kimapenzi kwako, lakini hatuviongelei hivyo, lakini ni vitu ambavyo vipo. Sasa jinsi gani unadili navyo ni wewe, akili kichwani, unajua kilichokupeleka kazini, unajua familia yako, unajua maadili ya nyumbani kwenu, hapo wewe ndio kitakachokulinda. Tofauti na hapo utapotea. Temptations zipo nyingi sana. Waume za watu wapo wanatafuta wasichana wadogo wadogo, wake za watu wapo wanatafuta vijana wadogo wadogo, walioana nao wapo ambao wanatafuta wengine kwa sababu tu frustrations za nyumbani, wanatafuta kwenda kupunguzia frustrations zao. Hautaambiwa, lakini vipo. Ni wewe mwenyewe akili kichwani mwako. Kuna kitu nimesahau? Mariam, think, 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 Mariam, think. Kitu kingine ambacho nimegundua bana hawakwambii kuhusiana na masuala ya kazini, corporate world, ni kwamba I say kupanda kutoka grade moja kwenda grade nyingine inachukua muda. Yaani sio kwamba umeingia, umetoka chuo, umeingia kazini, umeanza mwaka wa kwanza, wa pili umepanda, labda umeanzia officer, umepanda umekuwa labda senior officer. No, it takes time. Yaani unahitaji uinvest muda mrefu sana. Inahitaji uwe na moyo wa kusubiria, inahitaji ujue uwe realistic about it. Hasa pale ambapo unakuwa umeanza kazi tu mwenyewe unategemea kwamba ndani ya miaka 3 nimepanda stage kutoka stage nimepanda nyingine, ndani ya miaka 5 labda niko managerial level na nini. Haipo hivyo. Hilo ni jambo kubwa ambalo hauambiwi kabla hujaingia katika corporate world, ambayo leo acha tu nikudokeze katika hilo. Marafiki maofisini. Katika vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba hakuna rafiki ofisini ambaye ni rafiki permanent. Katika ofisi siku zote kuna yule ambaye anatafuta kuwa na mtu kwa sababu anajua kwamba mtu atamsaidia kitu fulani. Kwa hiyo unapotengeneza marafiki maofisini uweze kujua kabisa kwamba either unatumika au wewe unatengeneza urafiki kwa sababu unataka kumtumia mtu. Ukweli ndio huo, najua unauma lakini ndio ukweli halisia. Kuna magrupu mengi sana maofisini na magrupu yote kila mmoja unakuta anatafuta namna gani ya kukua kivyake. Kwa hiyo kuwa makini sana unapoingia kwenye grupu la ofisini, kuwa makini sana kwa sababu unatakiwa uwe unajua plani zako ni zipi ili kujua kwanza the right group ya kuingia nayo, na vile vile je, uingie kwenye group au usiingie, au utengeneze clique yako mwenyewe. Ni vitu vya muhimu sana kwa sababu huwezi kukua mwenyewe, huwezi kujua vitu kila kitu kinachoendelea ofisini, huwezi kujua siri za maofisini mpaka pale unapokuwa na watu wa karibu waliokuzunguka ambao binafsi mnaamini kwamba mnasaidiana. Asante sana kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. I hope hivi nilivyokuambia vitu vitano ambavyo vinatokea maofisini ambavyo huambiwi lakini vipo. I hope vitakuwa vimekusaidia, na kama sio wewe basi pass kwa wale mtu ambaye unajua kwamba vinaweza vikamsaidia, ili mwisho wa siku wote tuweze kukua kwa pamoja, tuweze kujifunza kwa pamoja. Na kama kuna vingine nimevisahau, tafadhali niachie comment hapo chini ili na wengine tuweze kujifunza kwa pamoja. Uniambie experience yako ulivyoanza kazi, ulivyoanza biashara, experience yako ilikuwaje, vitu gani ukumbana navyo ambavyo hukufundishwa na unatamani ungevijua tangu mwanzoni. Niachie comment hapo chini alafu tushare kwa pamoja. Kia video hii sambaza kwa ndugu jamaa na marafiki zako ili wote na nyinyi tuweze kujifunza kwa pamoja. Samahani kwamba video hii mwanzo mwisho imekuwa ni mimi niko kwenye gari tu, lakini ndio muda mzuri ambao napata kuweza kuongea na wewe, ambapo sasa tunaweza kujifunza kwa pamoja. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, shukrani sana kwa kuendelea kushare video zangu. Mpaka siku nyingine tena. Bye, bye and bye.